Karibu tena katika mwendelezo wa somo hili la exponent, na katika somo hili tutaendelea kusoma kuhusu sheria mbalimbali ambazo tumeshaanza kuziona katika masomo mawili yaliyotangulia. Kwa hiyo kama haujaangalia masomo yaliyopita, na kushauri kwanza angalia yale masomo mawili yaliyopita, alafu then ndio uendelee katika hili somo. Katika masomo yaliyopita tumesoma sheria mbalimbali ambazo zina involve multiplication, lakini katika somo lilofuata ama somo lililopita kabla ya hili tulisoma sheria mbalimbali ambazo zina involve division, lakini pia tumesoma kuhusu kitu kinachoitwa zero exponent. Sasa leo tutaangalia negative integral maana yake ni nini? Negative integral exponent. Sasa hapa nimeandika hii ni category namba 4 kwa maana ya kipengele hiki cha mwisho cha sheria zetu, na hapa tutakuwa tumemaliza sheria. Kwa hiyo kama haujaelewa, tafadhali uliza maswali mbalimbali. Uliza ili uweze kuelewa, kwa sababu hii ndio sheria ya mwisho. Pitia sheria zote na ukizielewa vizuri hizi sheria utakuja kuona kwamba katika mifano ambayo tutakuja kuifanya maswali yatakuwa ni very simple. Very simple. Kwa hiyo tunasema hivi, suppose you have a base which is raised to negative exponent. Fanya assumption kwamba tuna base fulani ambayo huku juu badala ya kuandika power 3 tumeandikiwa power negative 3. Hii ndio tunaita negative exponent. Yaani hii exponent hapa juu imetokea imekuwa ni negative. Mara zote ukiangalia vizuri kwenye mifano mbalimbali ambayo tumeifanya, mifano yetu mingi hii namba ya juu inakuwa ni positive. Kwa mfano nikisema ni 2 power 2, mifano yote anasema 3 power 4. Lakini what happen au nini kinatokea endapo hii power ikiwa ni negative? Sasa hiyo ndio sheria tunakuja kuisoma katika somo letu leo. Kwa hiyo suppose you have a base with negative exponent, Kwa hiyo kwa mfano tuseme tuna kitu kifuatacho. Labda na kitu inasema ni a power negative n. A power negative n. Kwa hiyo niandike hapa labda kitu chenyewe ni a power negative n. Sawa eh? Suppose you have a base with negative exponent. Kwa hiyo hii ni base ambayo ina negative exponent. Tunasema kwamba kitu hiki ni sawa sawa, sheria inasema hivi, ukipewa kitu cha namna hii ni sawa sawa na kuandika 1 over alafu unaandika a power n. Kwa hapa tuseme then a power negative n ni sawa sawa na 1 over a power n. Mwanzoni kidogo ni ngumu kuelewa, lakini utakuja kuelewa. Ukipewa kitu ambacho kina power negative, tulisema ikiwa ni 2 power 2, hii ni 2 power 2, haiwezi kubadilika, itaendelea kuwa vile vile. Lakini kwa mfano ningepewa ni 2 power negative 2, tunasema hii negative ni sawa sawa na kuandika 1 over something, 1 over 2 power 2. Ni sawa sawa na kuichukua hii yenyewe bila negative, lakini naifanyia reciprocal, na reciprocate. Kwa hiyo nachukua hii term yenyewe bila hii negative, alafu naifanyia reciprocal. Sasa hii ni sheria. The same way ukipewa a power n, sawa eh? Ukipewa a power n kama mifano ya nyuma iliyotangulia, ukaambiwa ibadilishe hii iwe na negative exponent. Kumbuka hii hapa ina positive exponent kwa sababu hii exponent iliyokaa hapa juu ni positive. Nikiambiwa niibadilishe hii niifanye iwe na negative exponent, nitafanyaje? Na ireciprocate. Kwa hiyo nitasema hii ni sawa sana kuandika 1 over a power n, lakini huyu sasa nitampa negative. Kwa hiyo hizi ni sheria mbili ambazo tunazitumia. Ukipewa negative exponent ukaambiwa uifanye iwe positive, tunaireciprocate alafu tunaondoa ile negative hapa. Na nikipewa positive nikaambiwa hii niifanye iwe na negative exponent, nitaireciprocate. Kuireciprocate maana yake ni kuifanya 1 over something. Nikikwambia andika reciprocal ya 2, jibu ni 1 over 2. Nikikwambia andika reciprocal ya 5, jibu ni 1 over 5. Sawa eh?
Kwa hiyo unaposema na reciprocate hii ni sawa sawa na kusema 1 over that thing alafu naipa negative number. Tufanye mifano mbalimbali. Kwa hiyo mfano unaweza ukasema hivi, example, mfano wa kwanza labda nimepewa 2 power negative 3. Mfano wa pili 7 power negative 2. Sawa eh? Alafu tufanye mfano wa tatu, 1 over 2 power 2. Mfano wa nne 2 over 3 power 4. Sawa? Anyway, hii itawachanganya. Hii ngoja tubadilishe kwanza. Tuseme 1 over 3 power 4. Mfano wa tano tuseme ni 2 power 2. Sawa eh? Hii ina negative exponent. Swali linaweza likasema kwamba ibadilishe hii iwe na positive exponent. Kwa hiyo tunafanyaje? Ukiangalia hii ni sawa sawa na hii. Kwa hiyo kuibadilisha iwe na positive exponent nitachukua reciprocal ya huyu. Kwa hiyo the answer will be 1 over 2 power ngapi? 3. Kwa hiyo naichukua ile 2 power 3, lakini sasa hivi inabadilika inakuwa ni positive, na hapa nimeifanyia reciprocal. Usije ukaandika 1 over 2 power negative 3. Sawa eh? Usije ukasema kitu hiki ni sawa na kitu hiki. This is very wrong. Huyu hawezi kuwa sawa sawa na huyu. 2 haiwezi kuwa sawa sawa na 1 over 2. Ni vitu viwili tofauti. This is 2, this is 1 over 2, this is half. Kwa hiyo ukigeuza kutoka negative kuwa positive una reciprocate na hii minus inabadilika sasa hivi inakuwa ni positive. Siandiki hapa lakini maana yake hapa kuna positive. The same it apply kwa mfano huu wa pili. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 1 over 7 power 2. Very simple. Tukija mfano huu. Mfano huu sasa hivi natumia sheria gani? Natumia hii. Nabadilisha kutoka hapa naileta huku. Kwa hiyo kwa sababu hii ni 1 over 2 power 2, huyu ni sawa na kuandika 2 power negative 2. Kwa hiyo you need to be, I mean, unatakiwa uwe very fast. Ukishaona tu swali liko kwa style hii, unaweza ukaigeuza moja kwa moja ukajua kwamba naweza nikaandika kwa muundo huu. Na hizi ni technique. Hapa tunasoma sheria au tekniki mbalimbali ambazo kwa ujumla wake hizi zote ambazo tumezisoma hapa tutakuja kuzitumia kusolve maswali mbalimbali ya exponent. Kwa hiyo hizi ni concept ambazo unatakiwa uziweke kichwani. Ukipewa swali haina maana kwamba siku zote swali litakuja hivi ukaambiwa libadilishe iwe na positive exponent. Hapana. Lakini swali litakuja katika mazingira ambayo utalazimika hii namba uiweke kwa muundo huu au hii namba uiweke kwa muundo huu. Kwa hiyo tunapozungumza hizi sheria unatakiwa uziweke kichwani. Kwa mfano hapa nikisema ni 1 over 3 power 4, ili hii namba iwe na negative exponent, automatically kwenye kichwa chako inatakiwa ujue kwamba hii ni sawa sawa na kuandika hivi, na huyu ni sawa sawa na kuandika 1 over 2 power negative 2. Kwa hiyo hizi ni sheria ambazo kwa ujumla wake pamoja na hizi ambazo tumezisoma mwanzoni ni sheria ambazo tutakuja kuzitumia katika madarasa mawili yatakayofuata. Kwa sababu mpaka hapa itakuwa tumeshamaliza somo la exponent. Kilichobaki sasa hivi ni kusolve maswali mbalimbali yanayohusiana na exponent. Hakuna kitu tofauti ambacho utakisoma tofauti na hivi ambavyo tumevisoma hapa. Lakini najua kwamba kwa kuziangalia tu hizi sheria bado hautokuwa kwenye position ya kuweza kufanya maswali mbalimbali. Kwa hiyo tutakachokifanya katika somo litakalofuata na ambalo litakuja baada ya hili litakalofuata, tutaangalia sasa namna gani tunaweza tukasolve maswali mbalimbali kwa kutumia hizi sheria ambazo tumezisoma hapa. Kwa hiyo nafikiri niishie hapa katika hii video. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Kama unaangalia hii video kupitia YouTube, hebu subscribe, bonyeza hiyo button chini ambayo imeandikwa subscribe. Hiyo itakuwezesha wewe kupata haya masomo mara tu baada ya mimi kuyaweka online. Kwa hiyo kama unaangalia kupitia YouTube, it's better ukasubscribe kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu tunavorusha video mbalimbali basi utaweza kuzipata hizo video ambazo tunazirusha. Kwa hiyo thank you for watching and I'll see you in the next.